Hapa leo nimekuja na jambo.
Unazanda? Eh.
Ili jambo zito, Job. Kijana mkataba wake unaisha. Na nafikiri umebaki miezi mitatu hivi. Mitatu ama kama miwili. Huu mwezi ngapi huu? Watatu, wanne huu? Bado miezi kama miwili hivi.
Au moja, tufanye moja na nusu.
Moja na nusu. Na uzuri kwamba klabu yake ya sasa wanataka kumuongezea mkataba, lakini wao wanataka kumpa milioni 20 kwa kila mwaka na mshahara wa shilingi milioni 15. Yaani wamemuongezea zaidi mshahara kuliko signing fee. Signing fee wanataka kumpa milioni 20 kwa miaka miwili, na maana kama 40 hiyo. Alafu katika miaka miwili mshahara wake wampe milioni 15 kila mwezi.
Kila mwezi.
Yes. Bwana zingine kama zote. Kama mara nyingi bwana zetu zinakuwa za pamoja. Sio ile ya mtu binafsi binafsi, ukishinda inaongezeka.
Mkishinda mnakutana nayo.
Yes. Clean sheet, ukipata clean sheet, yes, sababu wewe ni beki kijana wewe. Ndio beki, yes.
Itatosha kumdhibiti, lakini hiyo
Lakini wapinzani sasa wamefika na milioni 250.
Signing fee.
Signing fee. Mshahara bado sikupata hizi. Sitaki kuongopea watu hapa. Mshahara bado, lakini klabu yake ya sasa mshahara mkubwa milioni 15, signing fee shilingi milioni 20. Klabu ya upinzani wao wamefika shilingi milioni 250 signing fee. Kuna maana kijana itabidi apime maji sasa kati ya mshahara na unajua vilabu vyetu maji.
apime mai.
Najua vilabu vyetu vilivyo. Uweza kukubali mshahara alafu mwisho wa siku havitabiriki hivi. Wakashinda kukulipa milioni 15. Unajua wao unajua hivi vilabu. Hadi bora uchukue milioni 50 yako ile.
Utembee ukafe nao
Ukafe nao mwenyewe. Ukasema oh, si nichukue 20, 20 we hata kwa hiyo hapa hiyo nayo hiyo ndo.
Hiyo 250 ya pamoja.
Da tabiriki hapo ndo. Wale mimi waache.